Wewe roho hiyo una.
Ah, unaelewa. Kisugu, ndugu zenu msimu huu amefanikiwa sana. Najua hujawahi kuwapongeza.
Yatima adeki. Yatima adeki.
Najua hujawahi kuwapongeza.
Na sitaweza kuwapongeza.
Mpongeze basi hata injinia kwa namna ambavyo.
Simpongezi, simpongezi, simpongezi.
Kwa nini wapongeze na wamechukua makombe yote matano? Kwa sababu kwenye club mafanikio ni kuchukua makombe pia. Ukiacha hizi mambo mengine.
Mavara, wewe ni mwandishi wa habari mkongwe sana. Anakupongeza katika hili, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa na afya njema sana. Ni ngumu sana kumpongeza mimi mtu aliyedhulumu kwa sababu tu kafanikiwa, lakini njia alizopitia ni kudhulumu, mimi kumpongeza ni ngumu.
Makombe yote amedhulumu Kisugu.
Yes, yes.
Yote.
NBC umeliona kilichotokea hapa. Watu walikwenda kasi, kuna nini? Watu walikwenda mahakamani, kuna nini? Viongozi wameondolewa hapa shehe. Wewe hujui hilo Mavara? Viongozi wa bodi ya ligi wameondolewa Mavara.
Najua mzee wetu Almas Kasongo.
Yanga wamekwenda mahakamani kutaka kuzuia mpaka mpira kwenye nchi. Unakataa hilo Mavara? Watu walikwenda kasi.
Sasa inahusisha vipi na kuchukua ubingwa wa ligi?
Yote hii, yote hii, mikakati yote hii ni kuhakikisha kwamba wao wanachukua ubingwa.
Si nyinyi ndio mliwaachia?
Lakini mwisho yote baada ya kuona wamedunda, watu wamekula SGR.
Unamaanisha nini kwenye SGR?
Yatima adeki.
Unasema?
Yatima adeki.
Ubingwa simliachia.
Watu wamekula SGR.
Na ubingwa simliachia wenyewe. Nyinyi ndio mlikubali.
Nimesema hivi, Mavara, mtaani kwako yupo mtu ni tajiri lakini amepata utajiri kwa njia sio sahihi, unampongeza? Sasa wewe mpongeze. Mtaani kwako kuna tajiri na unaamini kwamba huyu ni tajiri lakini njia sio sahihi.
Kisugu.
Ana misukule, tulia tulia kwanza, tulia.
Tunazungumza ubingwa wa ligi ambao nyinyi ndio simliachia pale uwanjani.
Nasema hivi, huo ndo naujibia mimi. Mavara, nimesema hivi.
Kisugu, nyinyi simlifungwa.
Nimesema hivi Mavara, mpongeze jirani yako, unaamini kabisa huyu amefanikiwa kwa sababu ya misukule yake aliyoweka ndani, mpongeze.
Hiyo inakujaje Kisugu wakati nyinyi ndio mliachia pale?
Mavara, Mavara, mimi ninachokiamini na nitaendelea kukusimamia kwamba ubingwa wa Yanga ni wamedhulumu.
Kwa hiyo ile mechi ya mwisho.
Nasema hivi Mavara, ubingwa wa Yanga wamedhulumu.
Kwa elfu kubwa.
Na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa ndani ya nafsi zao wanajua, wallahi wa billahi wanajua. Siku ya Ijumaa hii
Kisugu usimwapie Mwenyezi Mungu ujue. Nyinyi mmekubali.
viongozi wao, na hapa Mungu, wallahi wa billahi watallahi, siku ya Ijumaa ndani ya nafsi zao wanajua kwamba wamedhulumu. Binafsi siwezi kutoa pongezi. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo.
Nataka kuwapongeza.
Yes. Siwezi kumpongeza mimi jambazi kwa sababu anatembea ndikuza na najua afu nimpongeze. Nitakuwa nakugombana na Mungu.
Jambazi nani?
Yanga wamedhulumu.
Huyo mwenye Land Cruiser.
Nimesema mtaani, kama unamjua huyu bwana anapata hela kwa njia ambazo sio sahihi, unampongeza?
Unakereka sana wenzako wanapoenjoy hivyo.
Nani?
Na kuchukua makombe.
Na mimi na enjoy. Mimi klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, na ndio maana mpaka kwenye tamasha lao wanatutaka tukawa brand.
Nasikia hicho ndio kichaka ambacho mmejishikilia.
Kidogo hicho. Hali kama nakitamani mpaka leo lakini nashindwa kukipata.
Cha kuwa namba 5 kwa ubora.
Wewe si ulimpeleka Mike? Moja katika Mike nilizoziona siku za Mavara.
Kwa nani?
Tunaenda kukichaka kile, kukata kichaka hiki. Unafly unaruka nao kwenye boti, wamekata kichaka.
Mpo tayari? Mpo tayari kucheza hiyo? Nasikia wanawatafuta.
Kuna masharti lazima tutoe. Sisi ni klabu ya 5 kwa ubora katika bara Afrika.
Mmeandikiwa barua, nasikia mna sita sita kuwajibu.
Sisi wakati tunawataka Wydad wako kwenye ubora wao.
Au na nyinyi hamchezi.
Isikilize Mavara. Tunawataka Wydad wakati wako kwenye ubora wao. Tulikuwa tunapata shida kuwapata Wydad. Kwanza kuna masharti magumu walikuwa wanatupa. Sisi sasa hivi katika bara la Afrika kwenye nchi 54 sisi ni bora. Unapotaka kucheza na sisi kuna masharti lazima uyafuate. Cha kwanza kuhakikisha unalipa mshahara wa mwaka mzima wachezaji wote wa Simba zaidi ya milioni 600 wanalipa kwa mara moja. Yes.
Ili wacheze na nyinyi.
Ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Lakini mnafungwa mara 5 mfululizo na Yanga.
Kufungwa sio tatizo hivi leo.
Mnajisikiaje kubutuliwa?
Nasema hivi leo ile timu ya dada yangu ile Christina Mwagala ikumfunga Yanga.
Ilimfunga.
Hivi wale wakimwalika wacheze na Yanga kwa sababu walimfunga?
Tunazungumzia mara 5 Kisugu.
Wale Mavara wakimwalika Yanga wale Tabora, utasema walimwalika Yanga kwa sababu wamemfunga?
Hapana, tunazungumzia rekodi. Hapana, hapana, nimekubali.
Mavara, mbona unataka kukimbia?
Mimi sikimbii.
Hivi unaamini kati ya timu ya Yanga na Simba Afrika ipi bora?
Hicho kichaka Mo kama ndio ni nyinyi.
Mavara, twende taratibu. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba kwa ubora wetu, unapotaka kucheza na klabu bora lazima ufuate masharti.
Nyinyi ni wabora. Namba 5 kwa ubora. Namba 5. Namba 5.
Sisi tulicheza na klabu moja Sevilla, tulicheza na Sevilla
Nakumbuka hiyo.
Spain.
Hapo.
Cha kwanza alisema ili tuje Tanzania lazima nyasi zote uwanja Mkapa zile hazifai ziondolewe.
Kwa hiyo mnataka kusemaje?
Ngoja kwanza, tulia Mavara, tulia. Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka.
Wakati huo wadhamini hao waliondoa nyasi au kuondoa?
Waliondoa, walifanya marekebisho.
Kwa nini walitoa yale masharti?
Kwa sababu Sevilla ni bora zaidi.
Kwa hiyo sisi na Yanga nani bora?
Kwenye rekodi za CAF nyinyi ni bora.
Kwa hiyo tunatoa masharti. Wewe Mavara mbona luka kama mahindi?
Kisugu. Hivi kwenye rekodi zako nyinyi mlishai kuwafunga Yanga mara 5 hata mara 4 mfululizo?
Yes. Yes.
Mara 5 mfululizo.
Yes. Mbona unakimbia sasa mara mara 4 mara mara 5 ushapiga mara 4. Mechi ya mwisho kabisa tunafunga mara 4.
Nimekumbuka.
Kaangalia ile mechi Flaga na wafunga ilikuwa ya ngapi?
Mfululizo Kisugu.
Ndio.
Nitaenda kuangalia rekodi.
Nenda kaangalia rekodi. Shida yako unarukaruka na maiki yako tu.
Nasikia mnakimbia kimbia.
Maneno kana maarifa.
Unajua akiwafunga Yanga Day inakuwa mara 6, Simba Day mkafungwa.
Sisi klabu kubwa bwana, klabu ya ubora. Kwa hiyo lazima niwaambie waandishi wa habari, kwanza nikupongezeni, lakini pili niwapongeze wale wote ambao wote wenye jitihada wanasimama mbele kujitokeza kuzungumza, kusema, kwa sababu wanakwenda kuzungumza matakwa yao. Lakini Mavara lazima tuzungumze sasa hivi, tunakwenda katika usajili. Mimi naamini kwamba busara na hekima inahitajika ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa, kila jambo linakwenda vizuri. Lakini pia niwakumbushe kupitia ninyi waandishi wa habari, nchi inakwenda katika mashindano ya AFCON CHAN.
Chan.
Nafikiri tarehe 2 ndio mashindano ufunguzi unaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ufunguzi unafanyika kwa Mkapa hapo.
Waandishi, tumieni hili kupromote haya mashindano, kuhakikisha mashindano yanakwenda vizuri. Leo waandishi wa habari wengi mko katika content, lakini kuna muda waandishi wa habari tumieni vipaza vyenu sauti kwenda kulisaidia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda kuandaa mashindano ya CHAN, ni mashindano makubwa katika bara la Afrika. Tanzania tumepata bahati moja kuwa sehemu ya kuwa waandaaji wa hayo mashindano.
Mashindano.
Na naamini mashindano yao ufunguzi yanafanyika mwezi wa 8 tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Tumieni fursa hii kuhamasisha Watanzania kwenda kuunga mkono na kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu. Tunacheza dhidi ya Burkina Faso naamini katika mechi ya ufunguzi. Na haya mashindano niwaambie Watanzania tu, tusiyatumie kama burudani, lakini tuyatumie kama fursa. Mashindano haya yanapokwenda kuanza, maana yake kuna wageni tutawapokea kutoka kwenye nchi mbalimbali. Tukienda kutumia kama fursa, maana yake kuna vipato tutakwenda kuviingiza katika haya mashindano kupitia wageni ambao wanaokuja. Naamini wageni tunawapokea watahitaji usafiri, watahitaji kula, watahitaji kulala. Tukitumia maboresho mazuri, maana yake tutakwenda kuibrandi nchi yetu, lakini pia tutakwenda kuongeza kipato cha maisha yetu. Tuna utalii, tuna haki ya msingi kutangaza utalii zetu tulizokuwa nazo katika nchi. Tumetumia fursa kubwa sana kubrandi mlima wa Kilimanjaro, lakini pia tuna zaidi ya mlima Kilimanjaro. Mimi naamini kwenye nchi za Afrika, Tanzania ndio pekee tuna utalii kwenda kuambia watu kwamba tuna makobe yako Zanzibar na miaka zaidi ya 280. Mavara.
Nipo.
Tulisaidie taifa hili.
Takuwepo.
Tunapokwenda kubrandi vizuri mashindano ya CHAN 2027 katika mashindano yanayokuja ya AFCON, tukaenda kuyabrandi vizuri, maana yake miaka inayokuja tukipeleka maombi yetu kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, tunaweza tukapewa tena mashindano haya kuyaandaa. Niwashukuru sana waandishi.
Sawa. Karibu sana.
Nataka tena tuongee?
Amna, imetosha.
Nasikia umelamba. Umelamba Mavara.
Amebaki Kisugu.
Mavara.